Naam, hujambo na karibu kwenye habari za Light TV kwa ni tarehe 9 Novemba mwaka 2021. Karibu tukujuze na fahamika kama Brian Kipkel. Kampuni ya usambazaji umeme nchini Kenya, Kenya Power, imewasimamisha kazi wafanyakazi katika ngazi za uongozi katika idara ya ununuzi inayojumuisha wafanyakazi 59 kama juhudi za kuleta mageuzi katika kampuni hiyo. Wafanyikazi hawa wanaondoka kupisha uchunguzi wa kitaaluma unaolenga kubaini kuziba uvujaji wa mapato ambao umesababisha bili za umeme kuongezeka katika miaka za hivi karibuni. Uchunguzi pia utalenga hisia ya wafanyikazi na kampuni ili kuhamasisha thamani ya pesa na uwajibikaji. Wakili Mkenya Hassan Nandu aliyeripotiwa kutoweka amepatikana ametupwa katika eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui, familia yake imetangaza. Wakili huyo ambaye aliripotiwa kutoweka tangu Oktoba 28 alipatikana ametupwa vichakani Mwingi na watu wasiojulikana akiwa hai lakini katika hali mbaya. Kulingana na ripoti ya wakazi wa eneo hilo, Nandu alitupwa na watu wasiojulikana mwendo wa saa 7 usiku, lakini aligunduliwa mapema Jumatatu Novemba 8. Afisa wa polisi wa trafiki anauguza majeraha kwenye uso wake baada ya kushambuliwa na raia alipokuwa kazini. Kwa mujibu wa DCI, afisa huyo alikuwa katika mzunguko wa Kariakoo jijini Nairobi wakati wa kisa hicho kilifanyika. Taarifa ya DCI ilisema afisa huyo alikuwa akisaidia kufungua msongamano wa magari kabla ya jamaa huyo kuibuka ghafla na kumpiga ngumi kwenye uso. Gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya ametaka mahakama kuchukulia hatua kali za kisheria wanafunzi wanaopatikana na hatia ya kuchoma shule. Akizungumza akiwa kaunti ya Kakamega, Oparanya alisema nidhamu kali inapaswa kurejeshwa shuleni na mahakimu wanaokabiliana na kesi zinazohusiana na wanafunzi kuchoma shule wanapaswa kuhukumiwa jela miaka 60. Naam, tunazidi kuwahimiza wanafunzi wetu wajihadhari na utovu wa nidhamu. Huenda wanasahau kwamba kupanda mchongoma, kushuka ndio ngoma. Kufikia hapo sina la ziada ila kumshukuru aliyesababisha habari za siku ya leo Stephen Wanjohi. Mie nafahamika kama Brian Kipkel, kuwa na siku njema.